Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, na hakika nyinyi mnapita juu yao. Wa innakum latamurruna alaihim, na hakika nyinyi mnapita juu yao musbihin, hali ya kuwa ni wenye kupambazukiwa, hali ya kuwa ni wenye kupambazukiwa, mapita asubuhi hapo. Wa innakum, na hakika nyinyi latamurruna alaihim, mnapita juu yao. Amefanya taakidi kwa muakidaini, inna na lam, latamurruna alaihim, hakika nyinyi mnapita juu yao musbihin, hali ya kuwa ni wenye kupambaukiwa. Ni hali kwa sababu inna an-nasa yamurruna alaihim musbihin, lianna akthara sayri an-nas fi as-safar yakunu fi al-layl wa fi awwal an-nahar. Wale Waarabu wanaposafiri katika majangwa, si kama wajisafiria tu. Wewe ukitaka kujisafiria tu utakufilia mbali. Wanasafiri usiku na mwanzo wa usiku, mwanzo wa mchana, yani alfajiri safari mpaka jua likija likipanda, wao wanatumika mahema yao, wanapumzika, yaqilun, wanafanya qailula pale mpaka jua litakapopoa, safari inaanza. Kwa hiyo ndio maana Allah, Mtume swalla salam akasema katika ile hadithi yake, istainu bilghadwati warauha wa shay'in min ad-dulja, takeni msaada kwa kutoka kwa kuroka asubuhi na mwendo wa jioni na sehemu katika usiku. Walqasda alqasda tablughu, na tembeni kidogo, yani kati na kati mtafika, sio 180 160 180 100, utakufa. Alqasda alqasda tablughu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadithu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Umetaja hadithi ya Imam al-Bukhari katika kitabu al-Iman, ya Imam Bukhari pekee yake, taja katika kitabu al-Iman, katika kitabu al-Riqaq. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ista'inu bilghadwati warauha, takeni msaada katika safari zenu, yani kwa kutoka wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, yani wakati jua sasa linakaribia limeshapoa, wakati wa rauha, tembeeni katika kipindi hicho. Wa shay'in min ad-dulja, na sehemu katika giza tembeeni, kwa sababu kumepoa. Na pia zimekuja hadithi nyingine kwamba usiku ardhi inakunjwa, kwa sehemu katika usiku unaweza kutembea alafu utapumzika. Lakini mahali shasema alqasda alqasda tablughu, basi kati na kati, kati na kati, usiende taratibu sana wala usiende mbio sana. Tablughu, mtafika, kwa sababu innal mumbatta, hadithi nyingine tena hiyo, innal mumbatta la ardha qata wala dhahra abqa. Mtu mumbatta mutazammit mutashaddid yule, utaeleza mara kwa mara, unachukua rungu lako wamuongozea ngamia wako au farasi wako, wampiga kwenye kichwa, kwenye mbavu ili akimbie sana, utamuua. Huyu ndio almumbat, yule mutazammit, mtu mutashaddid. La ardha qata, hata ikata ardhi, wala dhahara abqa, wala hakuna mnyama atakayembakisha. Na hivyo hivyo pia katika kipando chako, kama ni gari, basi angalia uwezo wa gari yako, angalia barabara unayopita, angalia unaoshirikiana nao katika barabara. Kuna watu wa aina tofauti tofauti, hauko peke yako. Kwa hiyo ukitaka kwenda vile unavyojisikia wewe, sura jununia, basi fahamu kwamba hutaikata ardhi, hutamaliza safari na hicho kipando pia utakibakisha. Na ukiangalia asilimia kubwa ya ajali nyingi zinazotokea ni kukiuka mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu anapotembea sura zaida, hii ni faida, mtu anapotembea sura zaida katika sehemu isiyotakikana, labda kwenye kona kali, yani spidi yake ni kali, au katika sehemu mathalan atakuwa overtake sehemu kuna mlima au kuna kona au sehemu imekaa vibaya au kuna watu wanapita, akigonga akiua, atakuwa amefanya ni khata au shibu amdi au ni amdi. Wapita speed, unajua kama hapa ni katika mji, watoto wanapita, watu mbalimbali, kuna vilema, ukapita spidi 200, ukigonga ukiua, umekusudia kwamba wajua usafiri bahati mbaya hakuna, au ala alaqali itakuwa ni shibhu amd, Kwa hiyo hili lazima pia ulifahamu. Uislamu una mafunzo kila mahali. Alqasda alqasda tablughu. Kwa hiyo mahali shahidi ilikuwa nataka kusema